Umeniambia tumpige Shorobwenzi.
Of course, kama ambavyo tulivyozungumza, unajua leo Stamina alitakiwa awe live hapa ndani.
Absolutely.
Alitupromise kwamba bana, sikilizeni, yani alichwi wiki ijayo hatuimalizi mpaka tuhakikishe tumepiga story, tumeongea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vinapitikana hapa katikati, lakini kwa bahati nzuri nikamwambia oya Uki, lazima tuzungumze na Stamina wiki isishe. Kwa hiyo tuko naye. Na Stamina pia ana habari nzuri kwa watu ambao wanaisikiliza Radio Time hapa. Stamina yupo katika hatua za mwisho za uzinduzi wa albamu yake kama ambavyo walivyozungumza. E bana, Shorobwenzi, unanisikia vizuri?
Nakupata mwanangu,
Ishu vipi mzee baba?
kama kawa, sijui hapo mjengoni.
Hapa bwana mjengoni sisi tuko salama salmini kabisa, tuko poa. Kuna kitu bwana amekizungumza mwanao Roma, kama umekiona leo kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na namna ambavyo ana mashaka na watoto na namna ambavyo watoto wanavyolelewa kizazi hiki. Umeuona ule ujumbe wa Roma?
Nimeuona ule.
Eh?
Nimeuona, yuko sahihi kwa namna moja au nyingine, yuko sahihi.
Wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo Roma ameongea?
Ni kweli kuna utofauti sana wa malezi niseme, au ukuaji wa sisi vijana fulani wa age fulani iliyopita hapo nyuma na hizi age mpya ambazo tunaziona kama ndo future ya baadaye. Lakini mimi nimekuwa sio mtu wa kupredict sana. Mimi sio mtu wa kupenda kupredict future ya mtu au future ya kizazi, lakini ukiangalia uhalisia ndo jinsi ilivyo. Lakini sometimes tukiongea kwa sisi vijana wenye umri wa kati utaonekana mablaza na nyinyi mshaishiwa bwana, ndo itakuja za vile. Kuna kundi moja la mziki la hip hop na lenyewe linajiita hip hop, lishai kwenda kwenye kituo kimoja cha redio, wakaulizwa kuhusu Rostam, wakasema wale bwana mablaza washapitwa na wakati bwana.
Hata tafadhali bwana Rostam, tena umepitwa na wakati na vijana. Nani kasema maneno hayo? Nani huyo?
Acha uchokozi JR, sio muda wa uchokozi huu.
Hapana, sio Rostam. Kwanza siku sio kama nakusifia. Kwanza unajua Rostam sasa hivi ndo kama mamba ambao ana kile kijiti cha kuamsha popo kwenye mashow yote haya. Kanyaga kanyaga twende.
Lakini wao bado hawalioni. Kwa hiyo ni yale yale, ni vizazi ambavyo venyewe vinaona kama vipo kwenye sehemu safe, lakini haviko sehemu safe for the future. Kwa hiyo alichokisema Roma mimi naona ni sawa kabisa.
Sawa, na nataka sasa tuzungumze kuhusiana na mipango ya Stamina kwa maana ya album na vitu vingine kama hivyo. Twenzetu baba.
Shughuli ni shughuli. Bahati nzuri kabisa leo niko Morogoro, leo nina event yangu Morogoro hapa ambayo inaitwa Morogoro. Nimeweka maalum kwa sababu mimi sifanyagi show Morogoro JR. Morogoro ni nyumbani kwetu, lakini huwezi kusikia mimi nimefanya show Morogoro.
Du.
Naiwekaga hiyo makusudi kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu. Hapa sio sehemu ambayo natakiwa watu wanizoee sana wala nionekane onekane ovyo ovyo. Kwa hiyo natengeneza hiyo thamani. Unajua mara nyingi mtoto wa nyumbani watu wanakuchukuliaga poa, kwa sababu si wanajua mwanetu, tumeona ukuaji wake, tumeona aso zake nini. Kwa hiyo lakini ukiitengenezea thamani hiyo, na wenyewe wana uwezo wa kuithamini zaidi. Kwa hiyo mimi nimekuwa hata nikipigiwa simu na promoter za show Morogoro nakataaga. Nasemaga hapa ni ya Morogoro, natakiwa nifanye kitu changu mimi kama mimi kikubwa, alafu wana Morogoro watoe support.
Ni.
Kwa kama hivyo leo tuna show yetu hapa Morogoro. Bahati nzuri nimepata support ya marafiki zangu wengi. Niko na Jinako hapa, niko na Billnass, niko na Yambi, niko na Lina, niko na Kipizo, niko na kina Maarifa, kina Toxic, kina yani na watu wengi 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 wamekuja kunisupport. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na tukiachana na hili, the good thing ni kwamba wimbo wa Rostam ulitakiwa utoke wiki hii, lakini kutokana na hii show ilibidi tu squeeze kidogo. Kwa hiyo kwenye zile projects makabrasha huku kwenye maktaba ya Rostam huku ina vumbi sana, tunataka tusafishe maktaba kidogo.
Ndio, ndio.
Tunataka tusafishe maktaba. Kwa hiyo tutaanza na mawe, tuna mawe fulani kama 8 hivi. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga back to back hapa, tutavuruga sana uharibifu hapa, tutaleta sana uharibifu kidogo hapa. Then baada ya hapo nitakuja vipi na project yangu Mr. Bonventure, kama ni watu wanavyojua, mwezi wa 11 ni siku yangu inakuwaga ya mwezi wa 14 ni siku yangu ya kuzaliwa, mwezi wa 11 siwaachagi hivi hivi. Kwa hiyo na album iko ready tena tayari.
Na project ya mixtape ya kwangu mimi kama mimi na EP. Yaani vitu ni vingi kiufupi mzee wangu.
Nice. Na sasa kwa miradi yote hiyo ni mwaka huu mmoja tunaenda nayo miradi mitatu, EP, album na mixtape.
Yaani lazima kimoja kiende, lakini tarehe 14 mwezi wa 11 kwenye siku yangu ya kuzaliwa ni lazima kuna kimoja nikipeleke, lakini before ya mwezi wa 11 utakuwa miradi ya Rostam yote 8 ishatoka.
Na hiyo na hizo
Kwa sababu tuna plani yetu moja ya urelease ya tofauti kabisa ambayo hakuna msanii yote alishawahi kurelease wimbo design hizo. Sisi tuna style yetu ya kurelease nyimbo hizo 8. Utaiona bwana JR siku zikikaribia, najua lazima masimu ya mainterview na kila kitu, kwa sababu mawe yatakuwa yanaporomoka tu.
Mzee wangu ni na hiyo ni mixtape, ni EP ya Rostam, ni nini eh? Ni mini album, ni nini hiyo? Ngoma 8 ni nyingi she.
Yaani ngoma 8, lakini sisi kwetu tunaiona kama ni EP.
Oh.
Lakini hatutoitoa kwa style ambazo watu wanatoa EP zao. Tuna style yetu ya utofauti kabisa, na tutapenda na tutahitaji sana support kutoka media. Na tutahitaji sana support kutoka media kwenye hicho kitu chetu ambacho tunataka tufanye cha utofauti, kwa sababu na hapo ndo kipindi chetu pendwa kinachotusambazia habari zetu. Kwa hiyo lazima kihusike kwenye namna yoyote kwenye releasing za Rostam.
Ndio. Hilo limeisha baba. Sisi tena watunza misingi.
Yeah.
No.
Kwa hiyo ni hivyo mzee baba.
Ah bwana, asante kwa muda wako bwana Stamina. Asante sana brother.
Shukrani sana wanangu, asanteni sana kwa love.